Leo ni Jumatatu ya tarehe 13 Novemba 2017. Magazeti hapa nyumbani Tanzania yameamka na habari mbalimbali au vichwa vya habari mbalimbali. Na gazeti la kwanza kabisa hapa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema familia ilishamtenga bilionea wa nyumba za Lugumi. Kaka yake asema suala hilo alimalize mwenyewe kwa kuwa ndiye aliyelianzisha. Habari nyingine katika gazeti inasema jinsi hukumu ya Lulu itakavyokuwa mahakamani leo. Na habari nyingine nasema CCM Chadema wanavyotifuana kwenye kampeni za udiwani. Kigwangalla aeleza sababu za mawaziri kung'oka maliasili. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Ndemla Bosu panukia Yanga. Na habari nyingine nasema kidato cha pili waanza mitihani ya kuwapima. Wabunge waicharukia serikali uwekezaji kwa wazawa. Hilo gazeti Mwananchi la Jumatatu tarehe 13 2017. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru, Uhuru kweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Museveni aifagilia serikali ya JPM. Wanafunzi wengine 1775 wapata mikopo. Spika Ndugai asema sio kila mwekezaji ni mwizi. Spika Ndugai asema sio kila mwekezaji ni mwizi. Ni gazeti Uhuru kweli daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema mafisadi hawawezi kuikatisha tamaa serikali. Habari kamili katika ukurasa. Wabunge wataka wazawa wapewe shavu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Kidato cha pili kuanza mitihani leo. RC Ruvuma awataka wenye majungu watafute pakwenda. RC awataka wenye majungu watafute pakwenda. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Uhuru ukweli daima Jumatatu. Gazeti jingine, gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ukawa kuliamsha dude katiba mpya. Malalamiko kimataifa mitandaoni nchi nzima yatajwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Ukawa kuliamsha dude katiba mpya. Malalamiko kimataifa, maandamano nchi nzima yatajwa. Habari nyingine nasema muuza dawa alivyoua kichanga akizalisha. Habari nyingine katika gazeti nasema hatima ya Lulu kifo cha Kanumba leo. Wengine 1800 mikopo bodi ya elimu ya mikopo bodi ya elimu ya juu, bodi ya mikopo ya elimu ya juu, samahani. Na katika upande wa michezo habari hapo kipaumbele nasema Yanga Mbeya City zaidi ya vita. TRA ya mdaka TRA tapeli. Na habari nyingine nasema bunge latetea wazawa ubunifu. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kampeni za udiwani vigogo CCM Chadema jino kwa jino. Lowassa MC JPM katiba mpya, Mwigulu aonya kuchagua upinzani. Na habari nyingine nasema wanafunzi wapya 1700 elimu ya juu wapata mikopo. Utata mzabuni Muhimbili. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema hukumu ya msanii Lulu leo. Habari kamili katika ukurasa wa 4. VPL 2017 2018 hakuna aliye salama. Basi kwa leo hayo ndio magazeti machache ambayo tumeweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Asante sana.